TV Online.
Hali gani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba mimea. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji tukukumbushe, lakini pia tunahitaji kukufundisha. Dhamira yetu kubwa kutaka kukuboreshea afya yako, lakini pia sio wewe peke yako, hata rafiki yako, ndugu yako, jirani yako. Inawezekana kabisa wewe ukiwa na afya njema leo, basi jua kabisa rafiki yako, jirani yako inawezekana na afya mgogoro. Sasa dhamira kubwa kukukumbusha wewe, lakini inawezekana kwamba wewe ikawa ni moja ya wakala kumfikishia mtu mwingine kile ambacho tunakufikishia wewe, kwa sababu inawezekana wewe ukawa una afya njema, lakini kumbe nyuma yako kuna watu wengi ambao wana matatizo. Sasa tukikukumbusha wewe, kuna nafasi kubwa ya wewe kuweza kuwahudumia watu wengine. Sasa leo hii tunataka tuzungumzie baadhi ya mimea ambapo mimea hiyo ina msaada mkubwa sana kwenye miili yetu ya kila siku, kwa sababu maisha yetu ya kila siku yanategemea kuwa na afya njema. Sasa tunataka tuzungumzie kuna mboga ambayo tunaizungumzia sana sisi tunaita mchunga. Nimejaribu kuitafuta kwenye majina ya kisayansi, naona kidogo sijapata sahihi, lakini nadhani kadri siku unavyozidi kwenda inawezekana ipo siku utapata jina la kisayansi inatumikaje. Lakini mchunga ni moja ya mboga ambayo inatumika sana kwa wenzetu wenye mikoa, kwenye mikoa kama ile ya Morogoro, tunazungumzia Iringa, lakini pia hata Pwani wanatumia sana. Lakini kwa wale ndugu zetu wa Pogoro wanatumia sana mchunga kama mboga ya mboga yao ya asili. Sasa ukija kwenye maeneo yetu sisi tunayoishi, tukizungumzia mchunga tunazungumzia kama mboga miongoni mwa majani ambayo watu wengi waga wanachukulia hayana thamani yoyote. Lakini kiukweli kwamba mchunga ni moja ya mboga, lakini ndani yake kuna tiba moja mujarabu sana. Watu wengi ambao wanasumbuliwa au wanaingia kwenye matatizo ya magonjwa ya kisukari au magonjwa ya homa ya matumbo husaidia sana mti ambao unaitwa mchunga. Kwa wale ambao wenye changamoto ya matatizo ya kisukari, wakitumia juisi inayotokana na mchunga husaidia sana sukari yao kutoweza kupanda juu na hatima yake kubaki kwenye level ambayo inahitajika. Na wale ambao sukari inashuka sana, ambayo tunazungumzia labda kuna shida kwenye upande wa glucagon, husaidia sana kuweza kuiregulate hii glucagon kuto kuweza kuimaliza sukari iliyoko mwilini, kwa sababu sukari inatakiwa iwe chini, ikiwa imeshuka sana basi isivuke chini ya 5, na ikiwa imepanda isivuke juu ya 8. Kwa hiyo kama umefika 9 na kuendelea, jua kwamba unashabika una tatizo la kisukari, na ukishuka kwenye 5 mpaka ukifika 2, maana yake unaassume kwamba una tatizo la insulin yako kutoweka mazingira sawa ya sukari ya mwilini, kwa sababu kuna insulin na kuna glucagon. Glucagon kuzuia sukari isiishe, na insulin kuipunguza sukari isiwe iko juu, yani isiwe juu sana, kwa sababu sukari kawaida vyakula tunavyotumia vyote, mwili huzalisha sukari ya kutosha. Sasa kinachofanya kuweza kuiregulate hii sukari maana yake ni homoni aina insulin ambayo inafanya kazi ya kupunguza sukari na kuiondoa sukari isiyohitajika na kuiacha sukari inayohitajika. Sasa hii sukari inayohitajika haitakiwi kuisha. Kwa hiyo kama ikiisha nayo inakuwa ni tatizo. Sasa tunachokifanya kwamba mchunga ni moja ya mimea ama moja ya mboga mboga husaidia sana kuweza kuiregulate sukari yako isipungue sana na wala isipande sana. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye changamoto ambayo inawezekana hivi leo wanatumia vidonge, wanatumia sindano kwa ajili ya kuweza kupambana na sukari, wanapotumia mchunga husaidia sana na afya yao inarudi maradufu kuweza kukaa kwenye hali inayohitajika. Lakini tukija kwa upande mwingine tumezungumzia mchunga kwenye upande wa sukari, lakini tukija kwenye upande mwingine kwamba huu mchunga husaidia sana kutibu homa ya matumbo. Homa ya matumbo inafahamika kwamba ni typhoid. Typhoid inasumbua sana watu wengi ambao wenye changamoto ya typhoid wanatumia lundo ya madawa, lakini kumbe kuna uwezekano mkubwa ukipata glasi moja ya mchunga kila siku asubuhi kwa kipindi cha siku 14, ile homa ya matumbo inaondoka kabisa. Kwa hiyo kumbe mchunga ina nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo aidha una homa ya matumbo upate choo vizuri, mchunga inaweza ikakupelekea ukapata choo vizuri, lakini pia ukaondokana na hii shida ya homa ya matumbo. Sasa leo tuliona kwamba tuzungumzie mmea wa mchunga, watu ambao wanaotumia kama mboga mboga, lakini tunataka tuzungumzie watu kwamba wautumie kama tiba. Na siku zote tunazungumza kwamba watu tutumie chakula kama tiba na tusitumie dawa kama chakula. Yaani tutumie chakula kuwa ndiyo tiba yetu na tusitumie dawa kuifanya ndiyo chakula. Kwa hiyo hii itasaidia sana kuweza kuboresha afya, lakini vile vile utafanya kwamba uwe na afya ambayo kuweza kuishi kwa muda mrefu bila kuwa na changamoto yoyote. Nadhani kwa leo nadhani tosheka na somo hili, na hakika kwamba hautaweza kujutia kama utatumia huo mchanganyiko tuliokueleza ama huu mmea ambao tumekueleza.
Mimi si mwingine ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, na kama una changamoto yoyote unaweza ukafika hapa ofisini kwangu maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana. Na bahati nzuri kwamba napatikana siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wewe ambaye inawezekana una changamoto mbalimbali, aidha vidonda vya tumbo, ama una tatizo la uzazi, una tatizo la nguvu za kiume, una matatizo ya stroke, una tatizo la pressure, una tatizo la vidonda vya tumbo, magonjwa yote ambayo unaona kabisa una changamoto yako, una changamoto nayo, nipigie simu 0745 900 600, nipigie na hakika kabisa nitakusaidia, na ikiwezekana nitakwambia ufike ofisini kwangu nitakutibu. Jua wazi kabisa kwamba kufika kwako kwangu hautoweza kujutia. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Labda nikueleze tu kwamba aliyewezesha kipindi hichi kufika mbele yako si mwingine ni Kingo, ama wengi wanapenda kumuita Hans. Nikutakie siku njema, bye bye. Na kusisana, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment na kushare kwa watu wengine. Siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.